Yaani katika nikila nikiangalia kwenye rada zangu siwaoni kabisa yani. Yaani huyu naye naona kama kuna pointi za bure hapa. Maana hii ni mechi ya kisasi ujue. Hizi bwana kwa ajili ya watoto wa Mudi. Unaona hizi? Hizi kwa ajili ya watoto wa Mudi. Unajua wale wana mambo ya ukinyemba. Sasa hii inaitwa jacket waterproof. Kwa hiyo watoto wa Mudi kila kitaka kunitupia ukinyemba. Hii ina bumps narudi huko huko. Hii inaitwa jacket waterproof. Kwa watoto wa Mudi hapa hawezi kuniloga. Hawa Tabora rafiki yangu mbona kama siwaoni, naona atakusanda kama yule wa tarehe 8. Yaani katika nikila nikiangalia kwenye rada zangu siwaoni kabisa yani. Yaani huyu naye naona kama kuna pointi za bure hapa. Maana hii ni mechi ya kisasi ujue. Huyu Tabora eke mlima asali msibimvu na asali atajuta kumkaba muuza visu. Kombo tuloifanya kisasi leo kitalipwa cha hali ya juu kaka. Moto unaokwenda kumpelekea leo Tabora atajuta. Leo unaziona goli 8 zaidi kabisa. Na ndio maana wananchi tumekuja mkoani Tabora kwa kishindo kuhakikisha kisasi kinalipwa kwa ufanisi. Huyu Tabora atajuta. Na nimesikia wamepewa milioni 60. Katika milioni 60 kwa taarifa nilokuwa nayo kwamba mtoto wa Mudi katoa 30, Tabora mwenyewe katoa 30. Sasa tunahakikisha 60 hizi wanakwenda kuzitapika. Sisi ndiyo Yanga. Yaani sisi hatubabaishi na watoto wadogo. Mtoto mdogo yake ni nepi. Sisi kama Yanga tunahitaji pointi 3 na magoli kama yote. Kwenye mechi ya kwanza alitupa kitubajaji tulifunga 3. Katika mechi hiyo ambayo tumecheza dhidi ya Songea. Baada ya mechi kuisha, Yanga akaposti kwenye ukurasa kwamba kituo kinachofuata Tabora. Hapo hapo akasema mechi ya kisasi. Viongozi Likangalombo akawa anauliza mechi ya kisasi kivipi? Akasema chukua clip angalie. Kangalombo alipoiangalia amekuja kuangalia zile video walizofunga goli 3. Sasa Likangalombo akawa analia. Kwa mechi hii kaka wachomwaki kaka, wachomwaki kaka. Moto unaokwenda kumpelekea Tabora leo atajuta.
Pengine katika mchezo hii leo unaona Yanga ikishinda magoli mangapi?
Yaani leo bwana mechi kama goli 8 hivi. Yaani goli 8 kabisa kaka. Hasira tulizokuwa nazo, kumbuka mechi kungoma kumkizi. Kwa sababu watu ambao tulikuwa hatuna visasi nao Dar es Salaam wamekula 6-6. Sio unaelewana sijui. Unamwona yule mashujaa? Nilikuwa sina kisasi naye, lakini kafa ngapi nyumbani kwake? 5. Huyo sina kisasi naye. Sasa huyu kuna mapigo aina mbili. Mechi ya kuchukua pointi 3 pamoja na kwenda kulipa kisasi. Hebu piga mahesabu kwenye ushindani kuna goli zangu 5. Alafu kwenye kulipa kisasi kuna goli zangu 3. 8 hizo kaka.
Una uhakika zitafika?
Kaka, kwa nini zisifike kaka? Wenzako amepigwa 5-5 6-6 kule. Sasa kutoka kwenye 6 kwenda kwenye 8 bado goli ngapi? Si bado goli 2 kaka. Nimekwambia Tabora. Si huyu hapa kaka. Ukitaka kujua kabisa Tabora kwanza ni mbovu. Angalia alivyocheza dhidi ya Kagera Sukari. Amecheza ametolewa na golikipa. Juma Kaseja alikuwa golikipa yule. Lakini amekwenda kuifundisha Kagera Sukari. Mwisho siku kwenye kombe la FA wakamgudulia mbali. Sasa tuambie kwenye mechi waliochukua pointi 3 pale Chamanze, tuambie kipindi kile walitukuta tunapitia tanuri la moto. Sasa hivi kutoka mechi ambao tumefungwa tumetolewa na MC Alger. Kumbuka katikati hapa nani ametufunga zaidi? Wengi wamekula 5 6 5 6. Mpaka huyu wa mwisho alikuwa anasema wezee vibonde. Tarehe 8 nikwambia leta wewe ambao hujathaminiwa na GSM mbio kwa kimbia. Unaona sijui tunaelewana sijui. Maana Na nani alipiga 3 nani?
Lakini ulikula 3.
Tabora amekupiga 3-1.
Tabora. Wakati naongea unataka niwe narudia kama tangazo ya vifo. Nimekwambia Tabora alinikuta kipindi kile napitia kwenye tanuri la moto. Sio unaelewana sijui. Mechi labda nakutajia na mechi tulizofungwa. Tulifungwa na Azam, mechi inayofuata na Tabora, mechi inayofuata na MC Alger, mechi inayofuata tukacheza na Al Hilal, mechi ya mwisho tukacheza na TP Mazembe ikawa sare. Mechi ya mkondo wa mwisho tunatafuta sasa tuingie robo finali, tukacheza na MC Alger pale Benjamin Mkapa. Sare. Baada ya hapo tulivyorudi kwenye ligi kuu, wengi wamekula 5-5 6-6 mpaka ule uwanja wa KMC nikauita uwanja wa Jangwani 5 Square. Watu walikuwa wanakula 5-5 pale. Alafu tukiwadunda 5-6. Wapuuzi hao hapa walikuwa wanasema hawa wamedhaminiwa na GSM. Yaani walikuwa wanapiga 5 wale, wanasema hawa wamedhaminiwa na GSM. Baba, chelewa chelewa. Mwana si wako. Baba tarehe 8 sikafika. Leta ambao hujadhaminiwa na GSM. Bwana ameleta timu ndio kakimbia. Kwa hiyo tuambie Yanga hii watu wengi sasa kuiona Yanga wanaiogopa kaka. Na ndio maana mpaka sasa hivi tulishawaambia sisi tunataka pointi 3, mechi ile tumeshashinda, tunaomba pointi 3 na magoli 5. Vinginevyo tunawaburuza kaka. Watu wakaona masiara. Tushapeleka kasi tunawaburuza kule bodi ya ligi na watoto wa Mode.
Sasa mzee Utopolo, hizi Nini hizi nini hapa?
Hizi bwana kwa ajili ya watoto wa Mudi. Unaona hizi? Hizi kwa ajili ya watoto wa Mudi. Unajua wale wana mambo ya ukinyemba. Sasa hii inaitwa jacket waterproof. Kwa hiyo watoto wa Mudi kila kitaka kunitupia ukinyemba, hii ina bumps narudi huko huko. Hii inaitwa jacket waterproof. Kwa watoto wa Mudi hapa hawezi kuniloga. Alafu hii ni mashine inaitwa atomic. Yaani nakwenda kusambaza. Mechi ya kwanza tukiwa kwa Mkapa nani Chamazi kule. Swali nifunga waliniletea asali kwenye lita 3. Wewe kwenye mechi achana nao shalewa hao. Wewe kwenye mechi ya Chamazi walinilisha asali nani lita 3. Sasa leo tunakuja kubomoa mizinga ya nyuki hapa hapa. Nimekwambia mechi ya kisasa hii kaka. Wanatokaje kwa mfano Tabora? Timu ambayo sasa hivi yenyewe haielewani sasa hivi. Timu mbovu ishakuwa mbovu kaka. Kwa sababu mimi nachotaka aje sasa nikimbia tu kama tarehe 8. Mara ya mwisho tumecheza na Songea. Yule tumempa bodaboda goli 2. Sasa tukasema tukutane huku Tabora. Sasa si mechi ya kisasi, twende tukashuhudia mauaji ya halaiki. Hatujaja kizembe kaka. Na mimi unavyoniona rais wote Tanzania, tangia ligi kuu Tanzania bara yaanze kutimua vumbi au Tabora tangia pande ligi kuu, sijawahi kuja kwenye uwanja wala Hassan Mwinyi. Hii ndo mara yangu ya kwanza. Sasa haiwezekani toke Dar es Salaam nimekata makilomita kibao wanifunge Tabora kaka, hiyo ni hatari kaka, itakuwa
Mimi nikutakia kila la heri.
Bwana, twende ukashuhudia mauaji ya halaiki ndani huko kaka.
Ana goli.